Okay, so hii ni video ya kujaribu kufafanua kidogo kuhusu consolidation kwenye soko. When the price is in consolidation, uh, uta, utatambuaje, utajuaje yani, na utajuaje na kwa muda gani? So swali utajuaje, nafikiri ni rahisi kulijibu, lakini kwa muda gani consolidation inachukua? Ni let me put this way, soko lina trendi kwa asilimia 40. Asilimia 40 soko lina trend, asilimia 60 soko lina consolidate. Okay? Hiyo ndio statistics ambayo unaweza ukaipata ukifanya research kuhusu trading na trending versus consolidation. Okay? Na vile vile niko miaka 2 kwenye market, miaka 2 na nusu, na naweza kuona kweli consolidation inachukua muda mwingi, na ndio wakati huu watu wengi matrader wengi huwa wanapoteza, wanapata hasara kwa sababu hawana ule unasema um, nini patience, yani subira. Hawana subira. Ukiwa hauna subira, ndio maana discipline ni kitu muhimu sana kwenye soko. Kuna kipindi ambacho nilikuwa na trade napata faida, sasa nikawa nimezoea nataka kutrade kila siku, kila siku nataka niwe kwenye trade. Nikawa sijui kumbe kuna wakati soko lina consolidate, yani linakusanya mkusanyiko, unakuwa kuna mkusanyiko wa order. Okay, nakusanya kusanya order ambayo ikitoka hapo sasa lina boom, ni kama inatengeneza pressure fulani hivi, okay. Halafu ikishapata zile oda za kutosha, ndio soko boom linabomoa, linaenda juu kama ilikuwa linaendelea juu au linashuka chini. So consolidation ziko aina mbili, kuna moja ya chopping chopping itakuonyesha, ndio maana nimefungua chart hapa. So hii ni Euro USD na consolidation unaweza ukaipata katika time frame zote kuanzia mwezi, wiki, siku, masaa 4, saa moja mpaka dakika moja unaweza kuona consolidation. Yaani ukiona wiki au mwezi inafanya consolidation ujue weekly iko hivyo hivyo, mwezi iko hivyo hivyo, yani kote huko chini utakuta ina consolidate, lakini consolidate ambayo ya mwezi ni kubwa kidogo, ambayo inaweza kupa nafasi ukija kwenye time frame za chini ukapata opportunity za kutrade. Okay, so consolidation hii hapa, let me go. Okay, hii hapa ni daily. So consolidation utaifahamu wakati ule utakapoona kwamba soko halitrendi. Kutrendi maanake soko lazima liweke high high, high low, high high, high low, high high, high low, high high, high low hapa, alafu ikaja soko likafanyaje? Likaja panda juu likapiga iko high, likashuka tena iko low, iko high, iko low. Hii hapa ilikuwa ni ina consolidate hapa. Hapa soko lilikuwa lina consolidate kwa sababu ilikuwa haliendelei hapa, haliendelei chini zaidi wala juu zaidi. Okay? Unaweza pia ukafanyaje, ukachora rectangle yako chini hapa. Okay? Nafikiri na hii hapa juu, say right there. Yeah. Okay. So hii hapa ni resistance, hii hapa ni support. Kwa hiyo ina maana hapa soko linacheza katikati. Hii hapa ni consolidation. Baada ya consolidation, si unaona soko limefanyaje? Boom, limetoboa, limepasua kwa juu, imepiga high high, afu ikapiga high low. Okay? Hapa sasa ina trend sasa soko likapiga tena high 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 low, ina trend high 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 low high high Kwa hiyo tunategemea ije ipige high low alafu iendelee, ama kama haiendelei itakuwa ni kwenye consolidation, lakini kwa sasa hivi ina trend hapa, soko lina trend hapa, okay. Naweza pia nikakuonyesha consolidation nyingine. So na kusema kwa muda gani, kama nilivyosema, asilimia 60 soko huwa lina consolidate, na hapa ukitizama hii ni siku, okay, limeconsolidate siku ngapi hapa? Unaweza kuangalia tuseme kuanzia hapa siku moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu, kumi na nne, kumi na tano, kumi na sita, kumi na saba, kumi na nane, tisa, ishirini, ishirini na moja, ishirini na mbili, ishirini na tatu, ishirini na nne, ishirini na tano, ishirini na sita, ishirini na saba, ishirini na nane, tisa, thelathini. Yaani mwezi hii hapa kama miezi miwili hivi. Unaona sasa hiyo mwezi na nusu mpaka miezi miwili. Hasa hii imepiga consolidation kwa sababu gani? Kwa sababu soko lilikuwa linataka ku reverse trend, ndio maana limekaa muda mwingi, kwa sababu linataka ku reverse trend. Kuna ile consolidation nyingine inakaa kwa muda mfupi, kama mfano nikupe labda hapa hivi, hapa halijakaa sana, okay. Hii hapa ilikuwa ni consolidation pia, okay. Hapa ilikuwa inaenda, yani soko haliendi juu wala chini, iko katikati. Hapa ilikuwa ni consolidation, lakini hapa utakuta ime consolidate siku moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, limeenda juu lakini ikashuka tena ndani, nane, tisa, kumi, kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu, kumi na nne, kumi na tano, kumi na sita, kumi na saba, kumi na nane. Kwa hiyo siku kama 19 hivi, siku kama 20, unaona. Kwa hiyo hapa si unaona hapa ni ndogo consolidation yake, lakini hapa ilikuwa ni kubwa. Sasa hii kubwa hapa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ilikuwa ina change reversal. Kwa hiyo walikuwepo soko hapa linachukua nini? Ilikuwepo wauzaji wanashindana sasa, wauzaji na wanunuzi, wauzaji wanunuzi, wauzaji wanunuzi, mwisho wa siku wanunuzi wakashinda, ndio soko kalipandisha juu. Okay, na hiyo ndio ilikuwa ni kwa sababu hiyo. Sasa hapa kwa sababu ni trend reversal, ina maana linaendelea ili soko linaendelea mpaka wapi? Mpaka kwenye key level sasa zile ambazo the key level ambazo nimeziploti kwenye weekly, kwenye monthly time frame ambazo ndio key level, ni kama station kubwa ambazo soko likifika, yani likitoka kwenye one level, kwa sababu soko linakwenda kituo mpaka kituo, vituo vikubwa vile. Kwa hiyo hiki nilikupa ni kituo kimoja kimojawapo hapa. Hata ukienda kwenye monthly unaweza ukaona, let's go monthly. Okay, so hii hapa ilikuwa ni consolidation kubwa hata ya mwezi, unaweza ukaona kuliko tuko daily, lakini si unaona mwezi hapa, mwezi hapa, mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, nane, tisa, kumi, moja, kumi na mbili, wa tatu, kumi na nne, wa tano, wa sita, saba, nane, tisa, ishirini. Eh, mwaka mwaka na miezi kadhaa ilikuwa na consolidate hapa, mwaka na miezi ilikuwa na consolidate hapa, okay. Sasa hii ni mwezi, na maana ukienda katika labda daily unaweza ukatrade kwa sababu consolidate yake ni kubwa. Alright? Consolidate yake ni kubwa. Let me show you. Hii hapa ndio consolidate yake ile ya mwaka na hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukija daily unaweza uka trade hapa. Hii ni trend. Ukija daily unaona ina trend kabisa, inaenda up down. High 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 low high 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 low high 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 low high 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 low high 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 low, iko high, triple high, boom, soko likashuka high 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 low, lower low lower high lower low lower high, hapa ikapiga iko low likapanda tena, lakini katika weekly mwezi ilikuwa ni consolidation, lakini hii ni consolidation ile kubwa, lakini ukija kwenye time frame ya ndogo unaweza uka trade. Consolidation nyingine kama nilivyosema, ambao jinsi gani ya kuweza kujua consolidation ni kwamba soko haliweki high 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 lows au low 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 lower low lower highs lower low lower highs.
Ikiwa soko halifanyi hivyo, jua na consolidate. Na vile utagundua kwa sababu gani? Kwa sababu utaona kama hapa tena, mfano mwingine ni huu hapa. So ona hapa yani hali nini soko halipigi high high, haliendi high high wala high low. Unaona liko katikati hapa. Hii ni consolidation, hata mwenyewe unaona ni tofauti na hapo. Ukiangalia hii ni trend wazi kabisa. Ukiangalia hapa ni trend, imepiga lower low, lower high, ikashuka tena lower low, ikakupa tena lower high, ikakushuka tena lower low, lower high, lower low, lower high, eh? Lower low, you see? So hapa linatembea hapa, unaona hapa soko linatembea hapa linatembea. Kwa hiyo likiwa halitembei utaliona tu kwamba halipigi, haliendi high high, high low wala lower lows, lower high. Unaona linakuwa limezagaa tu sehemu moja. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo ni consolidation. Okay? Na mfano mwingine, kwa hiyo huu mfano hata yani haijalishi ni time frame gani, time frame yoyote ile, hizi consolidation zipo. Okay? Hapa na hapo. Hii hapa utaniambia ina trend soko hapa. Hapa soko hali trend. Hapa ni consolidation. So unaona ndugu yangu, hapa ukiweka rectangle yako au sio? Na chini hapa so inakuwa inacheza hapo hapo, unaona haliendi high wala haliendi low. Unaona likija hapo lina bounce boom, linakuja chini na bounce boom, inakuja na bounce boom, inakuja na bounce boom until ime break. Ilivyo break hapa lina trend sasa, likafika juu hapa hapa ikafanyaje? Of course tayari tunaangalia kwenye mambo pattern zile sasa. Okay, hapo unaweza kusema double top. Hii ni double top. Sababu double top ni sio lazima iwe the same, yani double top nyingine zinakuwa haziko clear kabisa, kwa hiyo lazima utazizoea baadaye. Kwa sababu mimi nishazoea, sio najua double top zinakuwaga vipi, wakati mwingine hazi ile yani clear clear clear. So hapa ina trend, soko linakupigia ile high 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 lower lower low lower high lower low lower, hapa ime high lakini haijapita high hii, kwa hiyo bado ni lower low lower high lower low lower high. Okay, alafu hapa likaja sasa, hii iko katika consolidation, na nafikiri nishakuelezea pale katika mwezi ukiangalia. But hii consolidation hii hapa kama hii hapa na nyingine ukirudi huku hapa napo ilikuwa ina consolidate. Kwa consolidation lazima ni consolidate soko hili kwa kuchukua order na kwa kupumua kidogo, inapumua halafu soko linaendelea na safari yake. Okay, hii ilikuwa ni consolidate hapa, hii ni consolidation ndugu yangu traders, hii ni consolidation hapa, unaona naweka kwenye box hapa hapa, unaona soko linapiga tu katikati. Okay, so yeah, so hii ndio ilikuwa ni explanation ya wale ambao najua kidogo inatatanisha kufahamu consolidation ikoje, nitaigunduaje, nitaijuaje? Okay, so ukitaka kuijua wewe again weka box ama unaangalia hata ukichora nini trend line yani haikupi yani. Okay, hapa unaweza kusema okay, hapa nimeunganisha kama soko inaenda juu kweli, inaenda juu, lakini je i- je ina je ina ina soko linakupa high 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 lows? No, hapa haikupi high high lows. Hapa ni iko low tu, linatembea tu, limekusanyika tu hapa hapa. Okay, so hiyo ndio njia nyingine ya kuweza kufahamu kama soko lina trendi au lina consolidate. Okay, liki trend tu utajua tu kwa sababu linatembea. Unaona kitu ambacho kinatembea kinakwenda juu, shuka kidogo, alafu inabidi i break hii hapa, yani soko liki break ile high, okay, si lower low, lower lower high, lower low, lower high, lower low, no, lower high, high low, lower high, High low, lower high. Hapa ilikuwa ije ipige labda high, haikuweza kubreak, ikarudi tena chini. Kwa hiyo imeconsolidate kidogo hapa, alafu ika break. Baada ya kubreak ina maana ina trend sasa. Baada ya kufika hapa ika consolidate tena, okay, hapo ika consolidate tena kwa muda kidogo hapa, ndio baada hapo ika break ikaendelea ikawa ina trend tena soko. So hiyo ndo mifano kadhaa naweza kusema kwa sababu lakini utakutana utakuja utazoea tu, usi yani usiwe na hofu kwamba da mimi sielewi sasa. Ndivyo ilivyo, inachukua muda, vitu vingine vinachukua muda mpaka uwe mzoefu. Utakuwa mzoefu, utapata uzoefu, halafu utaelewa hivi vitu taratibu, mradi tu kwamba unajua kwamba soko lina trend, linaenda phase, liko na phase mbili. Soko lina trend, halafu linafanyaje? Lina consolidate. So ile ya chopping ndo kama hii hapa, hii hapa ni chopping, yani hii hapa haieleweki eleweki, lakini ni consolidation hii, the same consolidation, lakini consolidation wengine wanaita chopping, wengine wanaita consolidation, lakini ni trending, either ina trend au ina consolidate. Kwa hiyo sikuchanganya mambo, umekujua vitu vingine. Kuna watu wanajaribu kuweka malugha ya terms za kuchanganya changanya watu kwenye masoko, unaona bwana, lakini soko linatembea tu njia mbili, chini na juu, chini na juu na kutrend au consolidation, basi hakuna nini. So simple as simple as that. Okay, so yeah, nafikiri hapo kidogo tutakuwa wadau mmeelewa kidogo, lakini msijali hata kama mjaelewa, nyinyi rudieni video kuangalia tena, kuangalia kuangalia kuangalia, na vile vile sio kuangalia tu video, ingia kwenye chati, chukua chati halafu jaribu kuangalia chati, kaa chati kuiangalia, kuitafakari, kuiangalia na kuwaje. So mazoezi yatakusaidia pia kufanyaje kuweza kufahamu mwenendo wa soko na hizo phase mbili hizo zinakuwaje. Kwa hiyo ya angalia video halafu eh, chati, nenda kwenye chati, angalia chati yoyote, fungua chati ya pair yoyote ile, alafu wewe observe ile katu, iangalie tu, usifanye kitu chochote, iangalie tu, alafu unajaribu kuchukua boksi zako ya unajaribu kuchora michoro yako kama ni trend line au rectangle, uangalie, je, hili soko linatembea au lina consolidate. Okay, hiyo ndio practice ambayo inaweza kusaidia pia kuweza ku identify hiyo phase iko katika phase gani. Alright? So kwa sasa hivi nafikiri nimejaribu kuchanganua kidogo na kusema kwa muda gani ina consolidate again ni 60% soko, 60% na consolidate, 40% ndio lina trend. So kwa hiyo wakati mwingine inategemea wapi kuna zile consolidation zinakuwa ndefu na nyingine zinakuwa fupi tu. Alright?